Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Local Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Kampuni yetu inajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji, ujenzi wa mabanda, ushauri mzuri namna ya ufugaji bora, namna ya ufugaji wa kuku kibiashara zaidi, usimamizi wa miradi hususa ufugaji. Pia tunafanya survey kwa wateja, tunatoa ushauri na usimamizi wa ujenzi mzuri wa miundombinu hususa mabanda ya kuku. Kampuni yetu imejitosheleza na wataalamu wa kutosha namna ya kuweza kuhudumia wateja wetu katika ishu nzima ya utengenezaji wa keji, ishu nzima ya ushauri namna ya ufugaji wa kuku kibiashara na hatua zake. Pia tunajihusisha na masuala ya survey, yani kutembelea wateja na kuwashauri mikoa yote Tanzania kwa makubaliano ambayo yatakuwa yamewekwa katika quotation baada ya kutupigia simu namna tutakavyokupa. Ishu kubwa tunayoishauri ni kuhusiana na masuala ya ufugaji mzuri. Mfano, leo nimekuja na keji ya vifaranga ili niweze kuwaonyesha namna nzuri ya ufugaji wa vifaranga, uleaji wa vifaranga. Kama tumeona vifaranga wetu wanavyoonekana katika hii keji, tumeweza kuwalea kwa kutumia keji zetu. Hapa vifaranga watakuwa salama na hawatopata magonjwa kabisa. Ndugu mfugaji, wewe ambaye unaua vifaranga kwa muda mrefu na unahitaji kufuga vifaranga wako pasipo kupata shida, basi tumia keji za Ufugaji Bora. Tukushauri pia tukusimamie namna kuweza kulea vifaranga katika keji. Vifaranga hawa tunawalea vipi? Tunatumia taa za joto kama mnavyoweza kuziona. Tunatumia drinker za kawaida ambazo zinachukua lita 3 za maji. Hivyo basi tunaanza kulea vifaranga wetu kuanzia siku moja, na hawa vifaranga watakuwa vizuri kabisa, hawezi kupata shida yoyote wala madhara yoyote kwa sababu wapo ndani ya keji. Usisahau kuwa hii keji inaweza kutumika tena baada ya kwamba ikishamaliza kulea hawa vifaranga inaendelea kutumika tena, haiwezi ikaishia. Kuna njia mbili katika utumiaji wa keji hii. Unaweza ukatengeneza keji ya vifaranga special, au unaweza ukatumia keji ya kuku wakubwa, lakini ukatumia kufugia vifaranga kwa muda, alafu baada ya vifaranga kuwa wamemaliza muda wake unaweza ukatoa huu mfumo. Mfano, hapa tumeweka mankeni waya ambayo imeweza kuzunguka hii keji yote kiujumla ili vifaranga wasiweze kutoka nje. Lakini hii mankeni waya imekuwa ni temporary ambayo baada ya hawa kuku wakishamaliza muda wake tunaitoa, alafu tutaanza kuonyeshea maji nje. Amini kwamba tutaanza kutumia mifumo ya nje kama kwa kutumia katika gata, kunywa maji kwenye zile nipples system na kadhalika. Keji yetu kiuhalisia inakuwa katika mfumo huu, ila ukiongezea zile wavu ndio inakuja kuonekana kwa ajili ya kufikishia vifaranga na kulelea vifaranga ili wasiweze kutoka wala kudhurika na wadudu wengine au ndege ambao wanaweza kupenya katika waya mesh. Mfumo mzuri ni kulea vifaranga katika keji ili waweze kuwalea vizuri, wakuze vizuri hadi kufikia tamati. Mteja wetu aliweza kulea vifaranga 400 katika keji yake, lakini mpaka vifaranga vinafikia siku 7 alikuwa amepata hasara ya vifo vya vifaranga vitatu tu. Hii inasaidia sana kwa sababu kifaranga unapomfikishia humo kwenye keji anakuwa yuko comfortable kabisa, hawezi kupata shida yoyote wala madhara yoyote kwa sababu anakuwa ye mwenyewe yuko nafasi nzuri ya kurelax na hawezi kupata shida yoyote. Sisi ofisi zetu zinapatikana maeneo ya Dodoma Nzuguni, maeneo mkabala na nane nane. Upande wa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni. Karibu tukushauri ili uwekeze mradi wako huku ukiwa na uhakika na kitu ambacho unakifanya. Keji zinasaidia na zinaokoa katika ishu nzima au suala zima la ufugaji wa kuku, hususa katika nchi yetu ya Tanzania. Tukitumia keji tunaweza kufikia malengo au tunaweza kufikia mkakati ambao tunakuwa tumejiwekea. Kama unavyoweza kuona mpangilio mzuri wa kuku wakiwa ndani ya keji. Hawa ni kuku wa mayai ambao tayari wameshaanza kutaga, wanakula Chakula ambacho kinakuwa kiko nje, hizi gata ziko nje. Mtazamaji, tazama vizuri, hawa wanapitisha vichwa tu ili kuweza kula hiki chakula. Kwa nini tunawaambia wapitishe? Kwa nini tunawafanyia mfumo huu kwamba wapitishe vichwa tu? Lengo sisi wasiweze kuchakua chakula chetu wala kukichafua, sababu tabia ya kuku ni kuchakua chakula na kukichafua moja kwa moja. Sasa sisi Ufugaji Bora tutakachokifanya, tutakushauri utumie vipi hii keji, tutakushauri na kama una mtaji mdogo pia tunaweza tukakusaidia kwa kukufikishia sehemu ambazo material inapatikana kwa urahisi kwa bei nafuu, ili wewe uweze kununua kwa gharama nafuu. Usiogope quotation itakayo kutumia, kuna uwezekano mkubwa kubadilika kwa quotation hiyo, kwa sababu hiyo tumepigia ni makadirio ya bei tu. Mnaofuatilia vipindi vyetu vya Ufugaji Bora, msisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kuwapa vipindi zaidi ya hivi, muweze kujifunza namna nzuri ya ufugaji, mfugie wapi, mfate formula gani ili muweze kufanikiwa katika ishu nzima ya ufugaji. Na ishu nyingine, kama unaweza kuuliza maswali, unaweza kwa comment, kushare na kulike ili tutakusaidia baada ya kuona comment zako. Asante.